Leo naongea na vijana wa kiume. Kabla hujaoa kuna maswali ambayo unatakiwa ujiulize kabisa. Swali la kwanza, unaoa kwa sababu zipi? Nini dhumuni ambayo inakupelekea mpaka wewe unaoa? Je, unaoa kwa sababu kwamba ya matamanio ya kimwili, upate tendo kila wakati unapohitaji? Je, unaoa huyo mwanamke kwa sababu wenzio tayari washaoa na wewe unatamani kuoa? Unamuoa mwanamke kwa sababu ya matamanio, ushamtamani sasa mwanamume, mwanamke ana maumbile haya na haya, kwa hiyo anafaa kuwa mke sasa. Jiulize, unaoa kwa sababu zipi? Sababu ya pili ambayo inaweza kufanya ukajiuliza kwa unaoa kwa sababu zipi? Kwamba kipato changu kinaruhusu kumhudumia yule mwanamke? Siku mimi nikiwa naumwa ndani, je, hichi kipato changu nilichokuwa nacho kinaweza kukidhi mahitaji yangu yote na yule mwanamke ambaye yuko ndani kwangu? Kinaweza kukizi? Swali jingine la tatu, siku utakapokuwa baba, utaweza kutimiza majukumu yako kama baba nyumbani? Au utaomba msaada kwa wajomba, jamani naombeni mimi mje mnisaidie mtoto mmoja, na watoto watatu na watoto wangapi, waje kusaidia ili kulea mtoto wako? Jiulize kabla hujaoa, jiulize haya maswali. Unaoa kwa sababu zipi? Haya matatu ya muhimu sana, jiulize. Dunia sasa hivi ina mambo mengi sana ni. Kuna watu wanajuta kwa nini waliingia kwenye ndoa. Watu wengi wanajuta kwa nini waliingia kwenye ndoa. Kwa sababu walioa kwa sababu hawakujiuliza maswali haya matatu kabla hawajaoa. Hakujiuliza haya maswali. Kwa hiyo tafakari kijana,